Hatimaye Dinamite, binti wa Kitanzania ambaye nimewahi kufanya naye mahojiano karibu mara mbili hapa studio za SNS, anaitwa Namite Lesbeth kwa jina lake rasmi. Mama yake ndio Mtanzania ila baba yake ni Muitaliano, ila amekuwa akiija sana hapa Tanzania na nyimbo zake zote ni za Kiswahili. Hatimaye amekabidhiwa tuzo ya kipengele cha Music and Entertainment ambacho aliwashinda wengine kutoka mataifa mbalimbali, India na kwingine huko, mwaka jana katika tuzo hizi ziitwazo MTM. Tuzo hizi zilitolewa Jumamosi ya tarehe 31 mwezi wa 7 katika hoteli ya Bristol Marriott iliyopo Bristol nchini Uingereza. Lakini hata hivyo washindi kutoka mataifa mengine hawakuweza kusafiri kwenda Bristol kwa sababu ya restriction ya masuala ya corona pandemic na vitu kama hivyo. Na yeye sasa ndio hivyo amekabidhiwa tuzo hii wiki hii, na alishinda kipengele hiki kwa sababu ya muziki wake, kipaji chake kikubwa, lakini vile vile passion yake katika utunzaji wa mazingira na uandishi wake mzuri ambao unalenga kuelimisha jamii. Sasa uongozi wa tuzo hizi ambao unatokea nchini Uingereza umesafiri hadi kwenda Italia katika mji uitwao Terracina, ambapo amekabidhiwa tuzo hii mbele ya meya wa mji huo anaitwa Roberta Ludovica Tintari, akiongozana pia na wazazi wake, mama na baba, walimu, marafiki na watu wengine wa karibu, katika ukumbi uliopo katika ikulu Terracina, Palace of Terracina, huko nchini Italia. Kwa hiyo Namite Lesbeth Selvaggi amekabidhiwa trofi yake hiyo, na hii ni tuzo kubwa sana, ni tuzo za kimataifa ambazo hufanyika nchini Uingereza. Yeye ndiye alishinda katika kipengele cha Music and Entertainment mwaka jana. Hongera sana kwa Dinamite. Bila shaka hii itakuwa imempa motisha kubwa zaidi ya kuendelea kufanya muziki mzuri na kuiwakilisha Tanzania anakotoka mama yake, lakini pia Italia kwa babake. Na mara nyingi amekuwa akiwakilisha zaidi kacha ya Tanzania. Nyimbo zake zimekuwa za Kiswahili na ngoma yake ya mwisho ilikuwa ni Walimu, ambayo anawasifia walimu kwa kazi nzuri wanaoifanya. Hongera sana kwa Dinamite, mama yake mzazi Vanessa pamoja na babake Selvaggi.